Viongozi katika bustani ya Bomas kutokea mrengo wa Azimio walionekana kuzua rabsha mbele ya wageni pamoja na wanahabari, hali ambayo ilionekana kuwa ya wasiwasi kwa Wakenya. Ila kwa Mkenya wa kawaida imekuwa tofauti. Eneo ambalo kwa miaka mingi baada ya uchaguzi imejulikana kuwa eneo la ghasia, baada ya uchaguzi sasa hali imebadilika. Kibra.
Jadongi bebe nyiswa watim nadi. Siasa ukabila iliisha. Siasa ukabila iliisha. Vijana tuligutuka kitambo, sasa ni kura kura kura. Ndugu zangu bana, vita tupigani. Mwenye anangoja ukingoja Kibera yake moto. Wakenya eh! Wakenya eh! Hii ni Kibra. Mtangoja Kibera iwake moto, mtangoja na mtangoja na mtangoja.
Wana Kibra wameonekana kufunguka macho na sasa maisha kwao ni kuangalia namna watajikimu na sio ghasia.
Inabidi tu kila mtu ajitume kwa ile kazi yake amezoea. Ndio hata huyo kiongozi akishinda, hata kulisha, hata kuweka kwako, ati wewe atakuwa anakuambia kaa kwa nyumba, atakuwa anakulisha. Ile kazi yako ndio itakupeleka mbele. Hiyo ndio italeta unga kwako. Kiongozi amechaguliwa ni huyo na tuendelee.
Labda
Usalama iko, ndio kwa maana niko hapa. Kama haikuwa na usalama singekuwa hapa.
wanasema kuwa wao walikwisha fanya jukumu lao la kupiga kura.
Sisi hatuna uwezo. Sisi kazi yetu ni kupiga kura. Wale na yeye kama ni ule mzae ambaye tulipatia kura zetu, kama ninajua kuna vile mambo yenda sege mnege, yeye jaribu kufuatilia juu ako na zile all the channel, ako na all the routes za kufuatilia. So sisi hapa tunataka amani, tufanye kazi yetu. At the end of the day, watu wengine hapa tuko na mabike za loan, we have to fight, we have to work. So ile tunataka ni everything ikuwe clear. Sisi hapa wananchi hapa kawaida tumewachia hiyo mzigo sasa, lakini sisi hatuwezi, wao ndio wanaweza kufuatilia the legal process.
Tunataka uchaguzi ya amani na iwe ya haki, si ya mara kwa mara. Vitu nyingi tumesikia, mara kura imepatikana pande fulani, mara sanduku hivi, mara Kiambu huko 10,000 wametolewa. Hayo Kibera hapa form 3 4 nini, form 34A imepotea. Hata nimekasirika sana, kwa maana nilijua hiyo kura yangu ilikuwa hapo na haijahesabiwa.
Japo wengine hawajakubaliana na matokeo ya mwenyekiti Wafula Chebukati, wanasema kuwa watafanya kazi na aliyechaguliwa bila vurugu.
Mimi ile kitu mimi natarajia ile amani, na tungependa baba akwetu na amani na tukae mzuri, tusiwe na mambo mingi.
Hatujafurahia na cause kulingana vitu venye zimeendelea, hata tukiangalia hatuoni kama ilikuwa inaendelea vizuri. For the last minute kenye haikutufurahisha ni ile venye hesabu ilikuwa naenda, but hatuwezi weka akili sana hapo cause wa mkubwa akiamua ameamua, so hatuwezi fanya kitu, lazima maisha yaendelee, bado tutabaki tu wale wale wa Kenya. So kenye inaomba amani tu ndio tudumu, hata huyo mwenye amechukua akiendelea tutamfuata tu, lakini atuone tu kama sisi pia ni wana Kenya.
Nilipotaka kujua mbona mabadiliko yameonekana baada ya kura kwa Wakenya, majibu yalikuwa dhahiri.
Ni Kibra, na Kibra ndo mnajuanga ni kama inaanzanga na vita. Lakini round hii vijana wote, round hii wamama wote tumekubali ya kwamba ule mtu ametajwa. Tunataka kurudi kwa manyanya hivi, ako na manyanya zake hivi mbele, hatujapiga kibanda, hatuna violence. Tafadhali Odinga mali huko, kama unajua kuna mambo, tafadhali kuna koti na kuna sheria, na tafadhali fuata sheria. Kupigana tunaenda kurudi nyuma.
Ndio.
Na hii ni ng'ombe yako, ni bedroom yako. Tafadhali baba, fuata sheria.
Alituahidi atatupea loans ainue biashara. Asitufailishe. Kale aliamua, alisema atatupea loans nini ainue biashara ndogo ndogo. Tunangojea hizo loans kutoka kwa gava.
Haya yanajiri baada ya rais mteule William Ruto katika hotuba yake baada ya kutangazwa mshindi kuwa hana kinyongo na yeyote na kuahidi kufanya kazi na mpinzani wake Raila Amolo Odinga.
I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind.
Raila Odinga naye katika hotuba yake ya kwanza baada ya uchaguzi akirai Wakenya kuwa na utulivu huku akisaka haki kisheria.
Sisi wana Kenya na wanaazimio tunapenda amani. Tunapenda umoja wa Kenya. Tunataka kuona kama Wakenya wameungana kama kitu kimoja. Ndio tunaongea juu ya Azimio la Umoja.
Yaani Kibera ni Bombolulu, sawa? Hakuna mahali mimi najua apart from hii area. Huko mimi nimezaliwa, mamangu ndio yule anauza fish pale, yule mamangu, sawa? Hapa ndio nimezaliwa ndugu yangu. Nikiweza kupigana nitaanza kupiga nani ndugu yangu? Nakuuliza tu kwa swali, unaweza kupiga nani? Nikiweza kukataa result wakati mwenyewe my party leader mwenye nilimpigia kura ndugu yangu, my party leader ako MIA. Mimi simuoni. Sasa nitaanza aje?
Naam, ni dhahiri kwamba rais wa nchi ya Kenya sasa ni William Samoei Ruto ambaye alitangazwa jana. Na leo hii tuko katika pitapita zetu hapa maeneo ya Kibra, eneo ambalo ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Watu wengi walidhani kwamba eneo hili kutakuwa na machafuko, ila sasa hali ni tofauti. Wakenya katika maeneo haya ya Kibra wamesema kwamba hawatoleta ghasia zozote na kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili ni amani tupu. Kutoka maeneo ya Mashimoni, Kibra, mimi ni Ode Francis.